Na nimeweza kusogezea makosa matano ya kufanya mapenzi ama wakati unapokuwa unatombana na mwenza wako ama na mkeo ama na mumeo. Kwa hiyo kuna makosa matano ambayo unatakiwa kuyaepuka wakati mnapokuwa mnafanya faragha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua ili uweze kujiepusha na hayo makosa wakati mnapokuwa mnafanya faragha. Kosa la kwanza, kufanya kila staili unayoona katika mitandao. Hii imewafanya wanawake wengi au imewafanya wanaume wengi kujua haraka, kwa sababu sio kila staili ambayo unaiona inafaa kuifanya. Kuna staili ambazo zinafaa watu fulani wafupi, wenene. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa mnene ukamfanyia staili ya mfupi, kwa hiyo hali au mwembamba, hali hiyo itamfanya mwanamke apate maumivu au wewe pia ukojoe haraka. Na pia kosa lingine, kumparamia mwenza wako. Kuna wanawake wengi ambao wanachubuka wakati wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa, endapo kama utafanya kosa la kumparamia mwenza wako. Na pia jambo lingine, kutokatika wakati wa utamu au wakati uume unapokuwa katika uke wako. Hili ni kosa kubwa sana ambalo wanawake wengi hulifanya wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa, aliyomfanya mwanaume asiweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana ambalo wanawake wengi hulifanya wakati wanapokuwa wanafanya faragha. Kwa hiyo epuka sana kufanya hili kosa. Na pia kosa lingine, kuwa bubu muda wote. Hili ni kosa kubwa sana. Kosa hili hufanya mwanaume kutokuwa na hamu ya kuendelea kufanya tendo la ndoa. Na mara nyingi mwanaume anapokuwa anashiriki tendo la ndoa alafu mwanamke akawa yupo bubu au ametulia tuli, huwa inamkata steam. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo epuka sana hili kosa. Na pia kosa lingine, kutumbua macho tu kama mjusi umebana na mlango. Hii hali humfanya mwanaume ama mwanamke au asiweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na kwa kawaida hususan wanawake wengi huwa wanatoa macho wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa, hususan wanawake ambao hawajui tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hili ni kosa kubwa sana ambalo huwa linamkata mudi mwanaume kwa sababu ya kutumbua tu macho bila kujishughulisha au kufanya shughuli yoyote wakati unapokuwa unafanya shughuli ya tendo la ndoa. Kwa ushauri zaidi na video za kutumbua, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 06 58 59 52 19. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 6 58 59 52 19. Asante.